Mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano imeendelea kuhakikisha kwamba mawasiliano ya simu zote na mitandao aina yote katika mkoa wetu yanapatikana vizuri kabisa. Hata vijijini mawasiliano haya yapo.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunashiriki kwenye maonyesho haya, maonyesho ya uwekezaji mkoa wa Songwe, ukizingatia kwamba mawasiliano ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uwekezaji katika mkoa wa Songwe, na kutokana na hilo Mamlaka ya Mawasiliano katika kutimiza wajibu wake imewezesha mawasiliano kusambaa kila sehemu mkoani Songwe, na asilimia kubwa sasa ya mawasiliano ya kila aina ikiwepo mawasiliano ya data tayari yamefika Songwe. Hivyo kwenye maonyesho haya tunaendelea kuwasiliana na wadau, kuwapa taarifa sahihi juu ya huduma mbalimbali za mawasiliano, huduma ambazo ni muhimu sana kuwezesha ukuzaji wa uwekezaji katika mkoa wa Songwe na kwa namna hiyo kujenga ustawi wa taifa letu la Tanzania. Lakini pia kupitia wadau wa VAWA kuweza kuwapa taarifa mbalimbali juu ya matumizi mazuri ya mitandao na kwa namna hiyo kuwezesha kupunguza changamoto mbalimbali za matumizi yasiyofaa kwenye mitandao hapa nchini, na kwa namna hiyo kuendelea kukuza matumizi mazuri ya mitandao ambayo matumizi hayo yanaibua fursa mbalimbali kwenye matumizi mbalimbali katika shughuli wanazozifanya zikiwepo shughuli za ujasiriamali, biashara na shughuli zingine za kiuchumi, na kwa namna hiyo kuwa karibu na soko, kutangaza bidhaa na kwa namna hiyo kukuza uchumi wa mkoa wa Songwe. Mamlaka pia imewezesha ambapo sasa kwa wewe ambaye umefanya usajili wa line za simu unaweza ukajua namba yako ya kitambulisho cha taifa mpaka sasa imesajili namba zipi. Kwa hiyo kwa kubonyeza nyota 106 reli ukapiga, utaangalia pale namba ambazo zimesajiliwa kwa namba yako ya kitambulisho cha taifa. Na pale utakapoona kuna namba yoyote ambayo hauitambui, toa taarifa haraka kwa watu wa huduma, lakini unaweza ukawasilisha pia kituo cha polisi kilicho karibu au mamlaka pia. Na watoa huduma hawa au mawakala wasio waaminifu, Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na wadau wote tunaendelea pia na mchakato wa kuwatambua na kuchukua hatua za kisheria. Na tutambue pia kwamba kufanya usajili wa laini za simu kwa taarifa za uongo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na ukitiwa hatiani adhabu yake ni faini ya zaidi ya milioni 5 au jela zaidi ya miezi 12 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia maonesho haya tunaendelea kutoa taarifa hizi muhimu sana kwa wananchi.
Elimu niliyoipata hapo ni mambo mengi nimeelekezwa, pamoja na haki zangu mimi kama mtumiaji wa simu na haki za mtumiaji wa mitandao. Kwa hiyo kuna mambo mengi nimeelimishwa, nimepata namna za elimu kuhusu mitandao na namna ya kuwasilisha malalamiko kama kuna shida yoyote kuhusiana na mitandao ya simu na kadhalika.
Mimi nimepata elimu kwa sababu ya tunatumia simu. Huwa tunatumiwa hela na watoto wetu kutoka huko sehemu nyingine tofauti tofauti. Tunapoenda kuna wakati mwingine tunakuta hela ile imezuiliwa, wanasema hii namba sio. Ukienda pale ukisema jamani ndio, wanasema hapana, labda ujaribu tena wakati mwingine. Ukienda pale wanasema kwamba labda ukae labda masaa 24 alafu ndio uende tena. Lakini ukienda unakuta tayari yule mtu ameshachukua ile hela kutokana na nini, namba uliyotaja wewe inakuwa sio, inaenda kwa mtu mwingine. Imenisaidia kwa sababu na mimi pia nitakuwa makini kwenye mambo ya hela na namba yangu hiyo nimeishika vizuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.